Leo hii ninakuja na fursa moja muhimu sana, fursa kwa Watanzania. Ni fursa ya kuja kufundisha Kiswahili Marekani katika vyuo vikuu. Ni fursa ambayo mimi nilipata tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2008 kuondoka Tanzania kuja Marekani na kuweza kufundisha Kiswahili Marekani katika vyuo vikuu vya Marekani. Ni udhamini unaotolewa na serikali ya Marekani na unaongozwa au utaratibu wa kuweza kupata unafanywa kupitia ubalozi wa Marekani uliopo Tanzania. Udhamini huu umetangazwa rasmi leo hii na tarehe ya mwisho imetangazwa ya kutuma maombi yako ni tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2021. Utaomba, nitakwambia vigezo vyake ni vipi na unapataje, na ukipata unakuja mwakani mwaka 2022 mwezi wa 8 kufundisha chuo kikuu Marekani. Sasa basi ungana na mimi hapa Ernest Boniface Bakulilo EBM niweze kukuelezea ni jinsi gani unaweza kufuata taratibu zote na kuweza kuomba. Vitu vifuatavyo naomba uweze kuvifanya. Kwanza, ukikutana na tangazo hili, hata kama wewe huna vigezo, hakikisha una post kwenye Facebook yako, hakikisha unatuma kwenye WhatsApp group ili watu wengi waweze kupata taarifa ya hii hapa, waweze kuomba, uweze kujua nani mwenye bahati yake ya kuweza kuipata fursa hii. Sasa basi, kitu cha pili cha kuomba kutoka kwako, linki ya tangazo hili hapa ninaiweka kwenye YouTube channel yangu katika maelezo hayo hapo, ambao ukienda katika youtube.com/EBM Swahili utakutana na tangazo hili hapa, unaendaje pale. Nitatengeneza video nyingine kukuonesha hatua kwa hatua unajibu vipi swali la kwanza mpaka swali la mwisho, ili uweze kupata. Sitaki mtu ukose sababu kwamba unafanya makosa ambayo yanaepukika. Tupo watu ambao tumepata fursa hii, tunaweza kukusaidia wewe uweze kujua unapataje. Sasa basi tuanze. Fursa hii inaitwaje au udhamini huu unaitwaje? Udhamini huu unaitwa Fulbright Foreign Language Teaching Assistantship, yani FLTA. Ndani ya Fulbright kuna kipindi nimezungumzia Fulbright ya watu kufanya masters na PhD, ila ni tofauti na Fulbright hii hapa. Ndani ya program ya Fulbright kuna mambo mengi sana. Sasa ile nyingine ya kusoma masters, hii naizungumzia leo hii ni Fulbright FLTA, Foreign Language Teaching Assistantship. Ni fursa ya kuja kufundisha Kiswahili Marekani. Sasa vigezo vyake ni vipi na unapataje pataje? Sasa kigezo cha kwanza obviously ni kigezo cha umri. Lazima uwe una umri kuanzia miaka 21 mpaka miaka 30. Tarehe ya deadline. Utakapokwenda ile deadline yako. Sasa leo hii una miaka 31. Usiniambie kwamba bwana hivi inakuwaje? You don't meet qualification. Kwamba swali la kwanza nakuuliza kwamba are you a language teacher between the ages of 21 and 30? Wewe ni mwalimu wa Kiingereza mwenye umri wa miaka 21 mpaka 30. Chini ya miaka 21 huruhusiwi, zaidi ya miaka 30 huruhusiwi. Hilo sharti la kwanza. Lakini unaona katika nimezungumza kwamba kigezo kwamba anasema kwamba are you a language teacher? Language teacher wa kitu gani? Ni mwalimu wa lugha ya Kiingereza. Nisikilize kwa makini hapa. Hii program unakuja kufundisha Kiswahili, lakini muombaji anatakiwa awe amesoma degree ya Kiingereza. Ninaposema ya Kiingereza simaanishi lugha uliyotumia kwa kufundishia. Simaanishi umesoma communication skills chuo kikuu. Ninamaanisha katika degree yako ile eneo ambalo umejikita, major yako, specialization chuo kikuu au degree program yako ina Kiingereza. Kwa mfano kama umesoma ualimu, basi wewe uwe mwalimu wa somo la Kiingereza labda na Kiswahili, au Kiingereza na jiografia, Kiingereza na history, Kiingereza na political science. Hicho ndio kinachotakiwa. Au umesoma literature kwa upande wa Kiingereza, au umesoma linguistics, uwe umesoma lugha ya Kiingereza kama eneo lako la utaalamu katika elimu yako ya chuo kikuu. Hicho ni kitu cha msingi sana. Usiambie mimi nimesoma communication skills, mimi nimesoma HGL, mimi nimesoma HKL. Hawahitaji hivyo vitu. Kwa nini hawahitaji hivyo vitu? Ni kwa sababu inasema kwamba hii ni Foreign Language Teaching Assistantship Program. Wewe unakuja hapa kufundisha Kiswahili, ni Kiswahili cha kawaida ambacho wewe kama native speaker wa Kiswahili utaweza kukifundisha. Ila utakapokuja kufundisha hapa ni foreign language. Kwa Marekani Kiswahili ni foreign language, lakini utakapokuwa Marekani Utaweza kupata kusoma kozi mbili kwa semesta ya kwanza na kozi mbili semesta ya pili. Lakini utakapokuwa unasoma utakuwa unafundisha vile vile. Utapata fursa ya kuexperience walimu wanavyofundisha, mbinu za kufundisha, na yote utafundisha hapa lugha. Ili utakaporudi Tanzania sasa baada ya miezi 10, mkataba huu ni miezi 10, utakaporudi Tanzania uweze kuendeleza lugha ya Kiingereza ambayo lugha ya Kiingereza Tanzania ni foreign language. Kwa unakuja kufundisha Kiswahili kwa sababu wewe ni native speaker wa Kiswahili. Naamini kabisa unajua kufundisha baba, mama, leo ni Jumapili, jina langu ni Ernest, ninatokea Kigoma. Hivyo vitu vya kawaida unaweza kuvifundisha. Lakini sasa unavifundisha hivyo vitu hapa kama ni foreign language, ili ukipata hizi mbinu ukirudi Tanzania uweze kuendeleza lugha ya Kiingereza ambayo ni foreign language. Ndio maana hii program inaitwa ni Foreign Language Teaching Assistantship Program. Kwa hiyo sio kaniambia mimi nimesoma Kiswahili, nimesoma sio kufundisha Kiingereza, Kiswahili kwa wageni. Haijalishi kama degree yako sio Kiingereza. Kwa umesoma kama language studies, Bachelor of Language Studies, major kama language specialization Kiingereza labda na French au Kiingereza na Kiswahili, hiyo hapo. Umesoma Bachelor of Education, teaching subject iwe Kiingereza. Umesoma, mimi hapa sikusoma ualimu. Mimi nimesoma Bachelor degree of Political Science and Language Studies. Katika language studies ni specialize katika Kiingereza. Ndio maana nilipata hii fursa. Mimi sikusoma ualimu. Kwa nataka nikwambie kwamba wanaangalia vigezo gani. Hilo ni sharti lazima ulifahamu. Kwamba ayui umri huo hapo, degree gani umesoma. Na degree unakuwa umesoma uwe umemaliza maximum tarehe, yani umemaliza mpaka kufikia mwezi wa 6 mwaka huu uwe umemaliza shule. Kwamba muombaji ana sifa zifuatazo. Moja, kwamba awe amesoma lugha ya Kiingereza kama ni meja yake chuo kikuu. Huyo mtu lazima awe Mtanzania na awepo Tanzania katika muda wa kuomba na muda wa interview wote awepo Tanzania. Huyo mtu huyo hapo lazima awe na bachelor degree, lazima awe na bachelor degree mpaka kufikia Juni mwaka 2021. Kwa hiyo ni kwamba usije ukaniambia mimi niko mwaka wa 3 sasa hivi au niko mwaka wa mwisho chuo kikuu. Kama uko mwaka wa mwisho na unamaliza programu hii, unaimaliza kabla ya mpaka kufikia mwezi Juni unamaliza, sawa. Mimi program kipindi cha nyuma tulikuwa tunamaliza shule mwezi wa 5. Mimi niliomba hii program ilikuwa niko mwaka wa 3 nimeanza, nikaipata, nikafanya process zote, bado niko chuoni. Nimemaliza mwezi wa 5 tarehe 27, 28 nikafanya mtihani wa mwisho. Baada ya miezi mitatu cha mwezi wa 8 tarehe 15 nikapanda ndege kuja Marekani. Kwa hiyo inawezekana kabisa hicho kitu. Ndio nazungumza kwamba lazima huyo mtu awe ni kwamba ni career teacher of English, kwamba an early career teacher of English or training to become a teacher of English. Sio wa Kiswahili, aje kuwa ni mtaalamu wa kama nilivyozungumza. Lakini kitu kingine, hii program sio kuja kufanya masters. Ukitaka ku apply masters au PhD, kaombe program ya Fulbright Junior Staff Development JSD. Hii ni nani degree program. Huji kupewa degree. Utasoma kozi mbili kwenye semester ya kwanza na kozi mbili semester ya pili. Ni kozi za graduate mara kwa mara, lakini hizo kozi zinakupa ni graduate nani degree program, ambapo kwa Tanzania, Marekani hawana kitu kinachoitwa nini, ile postgraduate diploma, sio postgraduate certificate, hatuna. Tuna kitu kinachoitwa ni graduate nani degree, kwamba umesoma graduate studies lakini kukumalizia kupata degree. Ukitaka baadaye kama kuendelea degree on your own, utafanya unavyotafuta scholarship mwenyewe. Mimi nilitafuta scholarship, nikaja baada ya program ya Fulbright nikafanya masters yangu, nikaendelea kubaki Marekani. Sasa kuna kitu kingine ambacho kinatakiwa ni cha muhimu sana kukiangalia, ni kwamba hii scholarship tunazungumzaga kwamba lazima mtu uwe umefanya mtihani wa Kiingereza. Hii program hautakiwi umefanya mtihani ule wa Kiingereza, ila uka-apply, ukaomba hii program, ukaitwa kwenye interview, ukapata interview, ukapita pale, wenyewe ubalozi utakulipia hela ukafanya mtihani wa Kiingereza wa Test of English as a Foreign Language TOEFL exam. Programu hii hapa lazima mtu awe tayari kuja kuwa cultural ambassador. Ni program ya miezi 10, nani renewable. Huwezi kuextend hii program.
Kwa hiyo huyo mtu lazima awe ni kwamba anajua anakuja huku kuja kwa cultural ambassador kwa ajili ya kufundisha. Wewe ni balozi wa masuala ya utamaduni, unawakilisha nchi yako, na lazima huyo mtu awe na uwezo wa kuonesha uwezo wa kufundisha, uwezo wa kujifunza, uwezo wa huyo mtu kuhakikisha kwamba anaweza akaadapt maisha Marekani, either umepangiwa katika rural area au urban area. Lakini kumbuka rural area Marekani bado yenyewe ni nzuri, tofauti unavyofikiria wewe. Na mtu huyo asiwe mtu ambaye anaishi Marekani sasa hivi. Unaweza kuwa ni Mtanzania uko Marekani, hawahitaji huyo mtu. Mtu ambaye hana dual citizenship. Obviously Tanzania tuna dual citizenship. Au asiwe US citizen katika mazingira hayo hapo. Huyo mtu haruhusiwi kuomba. Sasa basi, hii hapa kama nilivyozungumza, tarehe ya mwisho wa kuomba ni tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2021. Kwa niaba ya kwenda kuanza kufundisha programu hii mwaka 2022 mwezi wa 8. Unapangiwa vyuo vikuu mbalimbali. Mimi hapa wakati nakuja Marekani, nilikuja orientation yangu nilifanyia Stanford University wiki moja pale. Kuna rafiki yangu alipangiwa Stanford, wengine akapangiwa Brown University, mimi nilipangiwa Marshall University, kuna mtu alipangiwa New York University, mwingine akapangiwa huko Massachusetts kwenye 5 colleges. Tulikuwa ni vyuo vingi mno, Fisk University, Oregon University, Syracuse University. Kwa tulikuwa watu wengi, tulikuwa watu 12 mwaka wetu tuliokuja. Kwa hiyo ni kwamba mnapangiwa vyuo vikubwa sana hapa Marekani. Ni fursa ambayo ni kubwa mno. Fursa hii watakulipia visa, yani hutolipa hela visa ukipata programu hii, watakupa tiketi, utalipiwa tiketi. Ukifika huku utapangiwa katika jimbo lako, utakuwa unalipwa hela. Unakuwa unafanya kazi ya kufundisha na kusoma. Obviously ni masaa kama 20 kwa wiki maximum. Utakuwa unapewa hela kutokana na maisha ya jimbo lako. Mimi jimbo nilikuwa naishi kwa ni jimbo ambalo ni very affordable. Kwa hiyo ni gharama ya maisha kwa ni nafuu. Kwa hiyo nilikuwa nalipa dola 1000 kama 250, 1300 kwa mwezi. Ukiwa majimbo kama Iowa ni dola 1200, 1400, ni hela moja nzuri. Unapoenda majimbo kama vile California, New York, au miji mikubwa kama uko Chicago, ukipangiwa vyuo vya namna ile pale, hela yako itazidi kwenda juu kutokana na gharama ya maisha unayokwenda. Hela hiyo utakayopewa itakuwa inakutosha kuweza kupanga, kuweza kula, kuweza kuwa na maisha ambayo ni standard ya Kimarekani ya kawaida. Na ukiamua kusave, ukipika, tutakufundisha mbinu gani utaweza kusave hela ambazo kurudi Tanzania utaweza kufanya mambo mazuri mno. Sasa basi, katika application hii ina maswali mengi sana. Kuna maswali ambayo ni kujaza ya kawaida, kuna kuandika resume yako au CV yako, kuna kupata recommendation letters. Hakikisha kwamba CV yako inaandikwa katika competitive way. Ukitaka kama una swali au umeandika CV yako nataka nikusaidie kuedit, nitumie CV yako nitakuelewesha. Usianze kuandika sijui date of birth, marital status, sijui tribe. We are not looking for tribal chief. Hatutafuti mtu kwamba born again Christian kuja kuwa pastor huku, no. Wanataka mtu mwenye uwezo kuja kufundisha. Kwa hiyo tuepuke makosa hayo hapo. Kuna essay. Kwa nini wakuchague wewe kwenye hii program? Eleza essay kama ukipewa wewe kuja kuwa cultural ambassador utafanya vitu gani? Kwa kuna essay kadhaa. Maana yake ni nini? Maana yake usitake kuzima moto katika hii program. Andika hii essay vizuri. Usizime moto mpaka tarehe 31. Kuna fursa ya muda wa kutosha kuweza kufanya hivyo. Una essay umeandika, unataka nikusaidia kuedit au kuambia vitu gani umekosea, nijulishe, nitaweza kukusaidia. Hivyo ni vitu vya msingi mno. Kumbuka hii application hakuna kulipa hela. Hakikisha unapata recommendation nzuri, vitu vyote kama vya kawaida. Kama una swali niulize. Kumbuka kushare video hii na watu wengine. Usije ukakuwa kamati ya roho mbaya eti kwamba mimi nikimnyima rafiki yangu basi mimi nitapata. Kama utapata utapata tu, rafiki yako awepo asiwepo. Kila mtu kapangiwa fursa yake na Mwenyezi Mungu. Na kama wewe hujasoma Kiingereza kama degree yako, mtumie mtu mwenye sifa hizo. Usiniulize swali mimi na diploma. Hawahitaji mtu mwenye diploma, wanataka mtu mwenye degree ambayo imekamilika mpaka kufikia Juni 2021. Sasa kumbuka kusubscribe katika YouTube channel yangu youtube.com/EBM Swahili. Hapo utakutana na video nyingi sana za Kiswahili, lakini ukitaka video za Kiingereza unaenda katika youtube.com/EBM Scholars. Kuna videos nyingi sana za Kiingereza za fursa kama hizi hapa ambazo tunazizungumzia katika mazingira ya kawaida. Mimi hapa mtoto wangu wa kwanza ambao ni Benedict, jina lake la middle name yake nimemuita ni Benedict Fulbright Makulilo kwa kukumbuka fursa niliyoitumia kuja Marekani kwa Fulbright. Kwa kukumbuka ile heshima, mtoto wangu anaitwa Fulbright kwa sababu hiyo hapo kama middle name yake, kama kumbukumbu na kutoa shukrani zangu kwa fursa hii kubwa na muhimu sana ya Fulbright.
Asanteni sana ndugu wadau, na hakikisha kwamba hii hapa inaenda viral video, share kwa kila mtu kwenye makundi yote ya WhatsApp, kwenye Instagram, tag yoyote ile pale ambaye anatafuta hii fursa. Lakini vile vile kuna fursa zingine nimeshazungumzia za masters na PhD. Hakikisha unafuata page yangu na subscribe katika YouTube channel yangu uweze kupata hizi fursa. Asante sana na karibu sana Marekani. Mungu azidi kukubariki wewe ndugu mdau.